Hello guys, this is Ella Lean. This is Mpako TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to Mpako TV. Like, share, and yes.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Mnaonekana mumechoka sana.
It seems like you guys are very tired.
Okay, I will start by saying good afternoon or good evening to everyone.
Nitaanza kuwasalimia watu wote.
My name is Zawadi Gahima.
Jina langu naitwa Zawadi Gahima.
I'm really truly humbled and say thank you for whoever liked for me to be a guest of honor today.
Kweli nimejishusha na kuwashukuru watu wote waliokuja hapa kwa siku ya leo.
As we very well know, today it's a special day for our children.
Kama tunavyojua, leo ni siku kuu ya watoto wetu,
And what is making it more special is this bringing together children from different community.
na kilichoifanya iwe siku ya kubwa ni jinsi tulivyoungana.
Different community, do different churches, so it's a very, very good thing.
Jinsi tulivyoungana makanisa yote.
May God bless whoever thought about this.
Mungu atubariki.
I'm here today to share the word of God with you,
Niko hapa kuchangia neno la Mungu na nyinyi.
more especially children.
Kwa watoto, sana sana kwa watoto.
Unfortunately, some of them are making noise.
Kwa bahati mbaya wamoja wao wako wanatia fujo.
Victor, be careful with your team.
Victor, angalia watoto wako.
Amen.
Amen.
Don't get tired and don't lose hope. God is here.
Usichoke na usipoteze imani, Mungu yuko pamoja na wewe.
In Psalms chapter 118, verse 23, 24,
Zaburi mstari wa kwanza, sura ya kwanza,
Zaburi 118, 24,
Psalms 104 verse 24.
Biblia inasema hii ni siku njema na ni Mungu ndio aliifanya iwe.
The Bible tells us that this is a nice day and it's God who prepared it.
And he told us to rejoice in it.
Tena alituambia tuifurahie, tufurahie ndani ya hiyo siku.
Amen.
Amen.
Yeah, children, are you ready?
Watoto, mko tayari?
Today I'm not going to preach, but I'm going to teach.
Leo sitahubiri ila nitafundisha.
And you know, as a teacher,
Na mnajua kama mwalimu,
after a lesson,
baada ya mafundisho kuna mtihani.
there is quiz. So be careful, and if you have a paper or a notebook, write somewhere.
So muwe makini, na kama mna karatasi muandike.
Because if I call you here and ask you what I have spoken, please be ready to answer.
Nikikuita hapa mbele uwe tayari kunijibu yale nitakayokuuliza.
The main word of today
Neno la msingi la siku ya leo,
is Lord calling Samuel.
Mungu kumuita mtu.
Samuel.
Mungu kumuita Samueli. Mungu alivyomuita Samueli.
Because today it's a good day for children,
Kwa sababu leo ni siku nzuri ya watoto,
I felt that you can talk about good children who are written in the Bible.
nilifurahia kuwazungumzia watoto wazuri walioandikwa ndani ya Biblia.
And the Holy Spirit led me to talk about Samuel.
Na Roho Mtakatifu aliniongoza kuongelea habari za Samueli.
Amen.
Amen.
A good reader can read for us in the first book of Samuel, chapter 1 up to 10.
Msomi mzuri atusomee
Chapter 1, verse 1 up to 10.
Samueli wa kwanza,
Samuel wa kwanza 1,
Samueli wa kwanza 1,
shairi la kwanza
verse 1 until 10.
mpaka 10. Ningependekeza mtoto njoo asome.
I would recommend a kid to read.
First Samuel
Samueli wa kwanza mstari wa kwanza shairi la kwanza mpaka 10.
verse 1.
One of the kids read, please.
Now there was a certain man from Ramah.
Yes. First Samuel chapter 1 verse 1 up to 10.
1 Samuel chapter 1, verse 1 to 10. Now there was a certain man from Ramathaim Zophim, from the hill country of Ephraim, and his name was Elkanah, the son of Jeroham, the son of Elihu, the son of Tohu, the son of Zuph, and Ephraim. He had two wives. The name of one was Hannah, and the name of the other Peninnah. Peninnah had children, but Hannah had no children. Now this man would go up from his city yearly to worship and sacrifice to the Lord of hosts in Shiloh. And the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, were priests to the Lord there. When the day came that Elkanah sacrificed, he would give portions to Peninnah his wife and to all her sons and her daughters. But to Hannah he would give a double portion, for he loved Hannah. The Lord had closed her womb. Her rival, however, would provoke her bitterly to irritate her, because the Lord had closed her womb. It happened year after year. As often as she went up to the house of the Lord, she would provoke her. So she wept and would not eat. Then Elkanah, her husband, said to her, Hannah, why do you weep and why do you not eat? And why is your heart sad? Am I not better than to you than 10 sons? Then Hannah rose after eating and drinking in Shiloh. Now Eli the priest was sitting on the seat of a doorpost of the temple of the Lord. She, greatly distressed, prayed to the Lord and wept bitterly. Amen.
Amen. Another one can read for us Ephesians chapter 6, 1 up to 3.
Mwingine asome wa Filipi,
Ephesians, wa Efeso
wa Efeso 6 na mstari
mstari wa kwanza hadi wa tatu.
wa kwanza mpaka wa 3.
Ephesians chapter 3, chapter 6.
Another kid, please read.
Ephesians chapter 6, verse 1 up to 3.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, so that it may go well with you and that you may enjoy long life on the earth.
Amen. Mtakatifu Mungu uliye mahali pa kuinuka, tunakushukuru na kukusifu. Asante kwa kipindi hiki Bwana. Acha mimi nishuke chini bali wewe uinuke. Unitumikishe kama chombo chako mwanzo hadi mwisho, na tukimaliza tukiwa nawe tutalishukuru jina lako. Ninaomba mapenzi yako ndio yatuongoze na yaniongoze. Ni katika jina lako tukufu ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama vile niliwaambia, tunataka kujifunza kuhusu hadithi ya mtoto Samuel.
As I have said, we want to learn about a story about Samuel, a kid Samuel.
Kwanza nianze kabisa, mtoto ni mtu gani?
First, I want to educate you, what is a kid? What is a child?
Who is a kid?
Who is a child or a kid?
Mtoto ni ule kiumbe
A child is a creature
kwa kuanzia ku maisha sufuri ama kwa siku moja
from day one,
hadi miaka 18.
a life from day one until the age of 18.
Hiyo ndiyo inakuwa kama tafsiri ya mtu mwana anaitwa mtoto.
That is the definition of a child.
Lakini kama sasa kibiblia,
But then in the Bible,
ukiwa hata na miaka kama mimi nina miaka 47,
me, I am 47 years old.
kwa mama yangu bali ningali mtoto.
To my mother, I'm still a child.
Ni kusema mtoto anazidi tu kuitwa mtoto.
A child continue and being called a child in front of the parents.
Na isitoshe
And then, although
katika Waroma kipande cha 8 shairi la 14,
Romans 8 chapter 14
8 verse 14 it says,
inasema,
kila anayeongozwa na Roho Mtakatifu ni mtoto wa Mungu.
whoever is being led by the Holy Spirit is a Child of God.
Who is not led by the Holy Spirit here?
Nani ambaye haongozwi na Roho Mtakatifu?
I don't know who is older than all these men here behind me.
Sijui ni nani ambaye ni mkubwa kuzidi hao walioko nyuma yangu.
But what I know, even Mzee Isaiah is a child of God.
Ninachojua hata mzee Isaya ni mtoto wa Mungu.
Soko Isaiah. I thought I've given you another name. So ukiitwa mtoto wa Mungu, hata ukuwe na miaka 100 uko tu mtoto.
If you are being called a child of God, even if you are 100 years old, you are a child still.
And what pleases me most,
Kinachonifurahisha sana,
we are all children of God.
sisi wote ni watoto wa Mungu.
There is no woman,
Hakuna mwanamke, there's no man, there's no elder.
hakuna mwanaume, hakuna mzee, si wote tuko watoto.
All of us are children.
Amen.
Amen.
Hapa tumesikia hadithi ya mtoto Samuel.
Here we hear the story of a child Samuel.
Sitaenda sana jinsi Samuel alipatikana,
I won't go deep in how Samuel was found, lakini neno linavyosema
but what the Bible says, Samuel was born.
Samuel alizaliwa.
Amen.
Amen.
His father was called Elkanah.
Baba yake alikuwa anaitwa Elkana.
Nilishaanza mafundisho watoto muandike.
I have already started my teaching. Please take some notes.
Baba alikuwa Elkana na mama alikuwa anaitwa Anna.
His father, Samuel's father's name was Elkanah and his mother was Anna.
But this man Elkanah had two wives.
Lakini huyu Elkana alikuwa na wanawake wawili.
I will not talk about the second woman
Sitamwongelea huyu mwanamke wa pili
because my target is the child Samuel.
kwa sababu lengo langu ni kumwongelea Samueli.
As the Bible says, this Hannah was barren for some time.
Kama Biblia inavyosema, Ana alikuwa ni mgumba kwa mwaka mwingi.
Lakini ikafika kipimo
Lakini but then it reached a moment he gave birth.
akazaa.
She gave birth.
Lakini mbele apate huyo mtoto Samuel,
But then before she conceived this child Samuel,
aliteswa sana na huyo co-wife wake.
she was being bullied by the co-wife.
Alikuwa akimdharau kwa kuwa alikuwa hana mtoto.
She would bully her because she had no child.
If I can say in brief,
Nikisema katika machache,
watoto ni heshima ya wazazi. Amen.
kids are parents' honor or respect, pride.
If I can be called a mother,
Kama ninaitwa mzazi mama, it's because I have kids.
ni kwa sababu nina watoto. If you don't have children, your respect is too, too little.
Kama hauna watoto, heshima yako ni ndogo sana.
Children, did you know that you are our respect?
Watoto, mnajua kama nyinyi ni heshima yetu.
We are proud of you.
Tunafurahia, tunawafurahia, tunawapenda.
We love you. That is why you see your parents don't sleep, because they want to take good care of you.
Ndio maana mnaona wazazi hawalali, lengo ni kuwatunza.
This Hannah was a God-fearing woman.
Huyu Ana alikuwa ni mama anayemwogopa Mungu.
She knew that to be a real Christian,
Alijua kuwa Mkristo wa kweli
it's to be in front of God.
ni kuwa mbele za Mungu.
In truth,
Kiukweli,
if I can connect this word with what this lady here, this girl taught,
nikiunganisha hili neno na lile neno ule mtoto alilosema,
a true Christian must be a true Christian, not a one Christian. You are not, you are. So you have to choose one place where you are. This Anna was a true Christian, not a one Christian.
Mkristo wa kweli anatakiwa kuwa na msimamo, asiwe vuguvugu. Huyu Hana alikuwa na msimamo wa kweli, alikuwa Mkristo wa kweli.
Anna alijua kama kupata kila kitu anachokitaka ni mpaka amuombe Mungu.
Hannah knew that being able to get anything from God was to ask him.
Amen. Alipoendelea kuomba Mungu akasema, kama ukinipa mtoto,
When she continued and prayed to God, she asked God, if you give me a child,
I will give him back to you.
nitakumrudishia.
Amen.
Amen.
And God listened to her prayers.
Tena Mungu alisikia maombi yake.
He gave her Samuel.
Alimpatia Samueli.
Hapo heshima ya Anna ikarudi.
And then Hannah's respect or pride was returned.
Kwa kuwa alikuwa ameahidi Mungu, kama ukinipa mtoto mvulana nitamtoa kwako,
Because she had promised to God that if you give me a male child, I will return the child back to you.
akakumbuka hilo agano.
She remembered that promise.
Na nafasi kwenye Ana alikuwa anaishi
And where Anna was living,
ilikuwa nafasi kunaitwa Rama.
it was a place called Ramah.
Kila mwaka Biblia inasema alikuwa akienda kutoa sadaka na kumshukuru Mungu.
The Bible tells us that every year she will go to God's mountain to sacrifice.
Nafasi alikuwa naenda ilikuwa tofauti kama ya kilomita 80 ama masaa 6 akitembea kwenda kumshukuru Mungu. Ilikuwa nafasi kunaitwa Shilo.
She will walk to Shiloh about 6 hours.
Wakati alienda kule, kwa sababu alikumbuka aliloliahidi kule, sitasema mambo aliyokutana nayo kule, alienda akamtoa tena.
Because she remembered the promise she promised God, and when she conceived and gave birth, she went back to Shiloh to fulfill the promise.
Na Biblia inasema kwamba alimbeba, alikuwa iko kati ya miaka 2 ama miaka 5, akaenda kumtoa kwa kanisa.
And the Bible tells us when she went to sacrifice the child to God, the child was about 2 years and
Between 2 and 5 years old.
katikati ya miaka 2 na miaka 5.
Akaenda kumtoa huko huko alipoomba.
She went to give out where she prayed.
In that church
Katika lile kanisa
there was a priest called Eli.
kulikuwa na kuhani anayeitwa Eli.
Yes. Kulikuwa kuhani alikuwa anaitwa Eli.
There was a priest called Eli.
Neno la Mungu linasema Elkana na Hana walisindikizana, yaani baba wa Samuel na mama wote walienda pamoja kwenda kumtoa huko kanisani.
The Bible tells us the parents of Samuel went together to offer him to Eli.
Kwa kuwa alikuwa amejitoa na akaenda kulipa,
Because she had promised and went to fulfill the promise,
alimchukua huko na Samueli akabaki maisha yake yote huko akimtumikia Mungu.
she took Samuel and she left Samuel there, and Samuel was working for God there.
Amen. Huyu Samuel, neno limetuambia alikuwa kati ya miaka 2 na miaka 5.
This Samuel, the Bible tells us that he was between 2 and 5 years old.
You can see he was still young, right?
Unaweza kuona alikuwa bado ni mtoto.
Nikikumbuka mimi mtoto wangu wa kwanza alinyonyaka mpaka kwa miaka 4.
If I can remember correctly, my first child, I breastfeed my first child until he was 4 years.
Ni kusema walimtoa kumaziwa wakambeba kumtoa.
They took him out of the breastfeeding
And they went to offer him to God.
and then wakaenda kumtoa kwa Mungu.
Alipofika kule,
When she reached there,
bado alikuwa ngali mtoto mdogo kama ninyi.
she was still a small child like you guys.
Alianza kumtumikia Mungu, tuhesabie kuanzia kwa miaka 2 hadi siku alifariki.
Samuel started working for God at his young age until he died.
Nakumbuka kule kwenye alienda kutumikia hakukuwa anaishi na wazazi wake.
I remember where he went to work for God, he was not living with his parents.
Alienda kuishi na kuhani Eli.
He went to live with the priest Eli.
Wakati sasa Mungu alimuita, kwa sababu neno kule tu ni kuitwa kwa Samuel.
When God called him, because our title today is Samuel being called by God,
Neno la Mungu linatuambia Samuel alikuwa analala,
the Bible tells us Samuel was asleep,
akasikia sauti ikimuita Samuel, Samuel.
and then he heard a voice calling him his name, saying, Samuel, Samuel.
Yeye akafikiri ni ule priest ama ule kuhani Eli ndiye anamuita.
Then Samuel thought that it was the priest Eli was calling him.
Akaenda akamwambia, mimi ni hapa, nimesikia umeniita.
Then Samuel went to Eli and be like, I'm here, you called me.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
The first time, the second time, the third time.
Kwa kuwa kuhani Eli alikuwa mtu sahihi,
Because Eli was a prophet man,
akajua kama iwezekane ni sauti ya Mungu inamuita huyu mtoto.
he knew that that was God's voice that was calling Samuel.
Na alianza kumuita pale alikuwa amemaliza miaka kati ya 7 na 10 huko katika kanisa.
God called Samuel after 7 years of him serving in the church.
Simple mathematics. Mahesabu tu ya mchezo.
Mahesabu ya kawaida.
Ikiwa alienda na iko na miaka 2
If he went there when he was 2 years old,
na Mungu akamuita na iko na miaka 12,
and God called him when he turned 12 years old,
it means God called him after serving how many years?
Mungu alimuita baada ya kumtumikia miaka mingapi?
Miaka 10.
Kama miaka 10 years.
Kuko hapa watoto wenye hawafikisha miaka 10.
There are kids who are not yet, who haven't reached 10 years old yet.
Lakini neno la Mungu linatuambia Samuel alikuwa mtoto mtiifu na alikuwa mtoto msikivu.
But the Bible tells us Samuel was an obedient child and he listened very carefully.
And remember, Eli hakukuwa mzazi wake.
Remember, Eli was not his parent.
Ule alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
He was just a servant of God.
Wakati aliitwa na Mungu,
When God called him,
Mungu alikuwa na mission, alikuwa na habari ya huyo Eli, akatafuta aipitishie kwa mtoto Samuel.
God had a mission for Eli, and then he brought it through Samuel.
Kumbuka, kama haumtii Mungu kama vile watoto wenzenu walisema,
Remember, if you don't obey God, as the children said, your fellow children said,
Mungu hawezi kukupatia hiyo favor ya kuitwa mtumishi wake.
God cannot give you the favor of being called his servant.
Kama tumeitwa watumishi wa Mungu,
If you are being called a servant of the Lord,
it's because you are honest to him.
ni kwa sababu tuko wa kweli.
Tuko waaminifu mbele ya Mungu.
We are honest before him.
Wakati Eli alimwambia wende ulale tena,
When Eli told Samuel to go back to sleep,
kama ukisikia tena sauti
if you hear the voice again,
useme mimi ni hapa Bwana, ninakusikia.
say, I'm here, Lord, I'm listening to you.
Na kwa kweli sauti tena ikarudi.
And the voice came back again.
Samuel akaitika kama alivyoongozwa na kuhani Eli.
Samuel answered as Eli told him.
Mungu sasa akaanza kuongelesha Samuel.
And God started talking to Samuel.
Pale kumbuka alikuwa na miaka 12.
Remember, he was 12 years old.
Akamwambia, ninakutuma wende umwambie kuhani Eli.
He told him, I'm sending you. Go tell priest Eli,
Kwa kuwa alikuwa mzembe,
because he was not focused,
hakuweza kuonya watoto wake,
he did not train his children, or he did not rebuke his children or advise them.
hakuweza kuwapatia mashauri, nimewalaani.
I'm cursing them.
Na hiyo kosa hata atoe sadaka ya namna gani,
And that curse, even if he offered anything,
hiyo dhambi sitoisamehe mimi Mungu.
I will not forgive that sin.
Amen.
Amen.
Wakati Eli alijua kama Mungu ameongea na Samuel,
The time Samuel knew God, the time Eli knew that God was speaking to Samuel,
akamuuliza uliitwa tena?
Eli went to ask Samuel, were you being called again?
Lakini neno limesema Samuel alianza ogopa, akasema nitaanzaje kumwambia maneno kama na haya?
But then Samuel was afraid, saying, how am I going to send him such a word?
Lakini kwa kuwa alikuwa ametumwa na Mungu,
But because God has sent him,
akamwambia Mungu ameniambia hivi hivi hivi.
he told him, God tell me this and this.
Na akamwambia kwa kuwa ulishindwa kuadibisha watoto wako,
And then he told him, you didn't educate your children.
laana imeingia nyumbani mwako, matata hayataisha nyumbani mwako,
A curse has reached your home. Problems will not finish in your home.
na hata utoe sadaka hii kosa ya watoto wako haitasamehewa.
Even if you offer any offering, your children's sin will not be forgiven.
Basi Eli hakukuwa na la kufanya kwa sababu alikuwa Mungu akisema amesema.
Eli did not have any other choice because he knew if God says, it shall be.
Turudie kwetu hapa Lansing.
Let's come back here and listen.
Hiyo ni hadithi yenyewe ilifanyika Rama kule hatupajui.
That was an old story that happened in Lama. We were not there.
Tunataka tumuone Samuel kupitia nyinyi watoto wa hapa Lansing.
We want to preach about Samuel through you children of Lansing.
Kitu kimoja chenye Samuel alikuwa nacho,
One thing that Samuel had,
alikuwa mtoto wenye kutii.
he was an obedient child.
Wakati Mungu alimuita,
When God called Samuel,
alisikia.
he heard.
Aliposikia akatii.
When he heard, he obeyed.
Alipotii akapiga hatua.
When he obeyed, he took a step.
Kwa sababu aliposikia sauti
Because when he heard the voice,
aliona hana mtu mwingine sahihi mwenye anapaswa kuongea naye,
he knew there was no another counselor,
a right person to talk to.
a right person to talk to.
Alienda kwa nabii, kwa kuhani Eli.
He then went to the priest Eli.
Ndiyo maana sasa kama tumerudi hapa kwetu Lansing,
That's why we are coming back To hear and listen.
Mzazi wako akikuita wewe unaitika namna gani?
When your parent called you, how do you respond?
Are we together?
Tuko pamoja.
Evelyn. Evelyn, what is the name of this girl?
What's your name?
Eva. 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 Umesikia jinsi deja pale question moja ilishaanza mshinda. Unamuita Eva, yes. That is not how Samuel responded. Watoto wetu wa siku hizi,
Our children nowadays, tunawapenda,
we love you, we take good care of you,
tunawatunza, thank you.
but you are disappointing us.
But mko mnatuhuzunisha.
If I can say you disappoint us,
Nikisema mnatuumiza
just by calling someone,
kwa kuita mtu, yes, ndio.
yes, njo vile mnaitikaka watu wakubwa kwenu.
Is that how you respond to elder people?
Children, are we together?
Are we tuko pamoja?
Kuna malezi najua kuna matamaduni mengi. There are so many cultures.
I know there's so many cultures.
Wenda ku culture yenu wanawaambia muitike vile.
Labda maybe in your culture, the parents teach you to respond like that.
Lakini ile ni alama moja ya utii.
But then that is one sign of obedience.
Na wakati unamtii mzazi,
If you respect or obey your parents,
ndio naye anajishughulisha na wewe.
that parent now starts working hard towards you.
Usiwaze ukimdharau mzazi wako, yeye ataendelea tu kukufanyizia kila unachokitaka.
Don't think if you disrespect your parents, they will continue to do whatever you want.
Wakati tulisoma neno lenye liko katika Efeso 6:1-3,
When we read in the book of Ephesians,
tulisikia pale maneno mawili, obey and honor, kuheshimu.
we heard two words. Tii na uheshimu. Thank you.
Nimeenda kukutana watoto wengi mnatuheshimu lakini hamtutii.
I've come to realize a lot of children respect us, but they don't obey us.
What do honor means?
Kutii inamaanisha nini?
Kuheshimu inamaanisha nini?
Kuheshimu inamaanisha nini?
Amen. Ukiheshimu mtu,
If you respect someone,
unamsikiliza na unampenda.
you listen to them and you love them.
Ni kweli watoto wetu mnatupenda.
It's true, you love us.
Tunaonaka wakati sasa vile tuko na mabirthday, mnatuwishi happy birthday.
If we have birthdays, you guys wish us birthdays.
Mnaendelea mnatudanganya, say you are the best mother on this world.
And you continue lying to us that you are when mama mzuri katika dunia.
Na mnaendelea mnatudanganya you are my heart.
Mnatuambia eti wewe ni moyo wangu.
Nilionaka kusimu ya mtoto wangu mwevi, sitamsema jina, aliandikaka say my everything.
One of my child saved my name under vyangu vyote.
Yaani niliona kale kajina nikasema hivi huyu aliandikaka everything, ananifanyizaka everything kweli? Nikatia pale question mark.
And then I was thinking, this wrote that I'm her everything. Does she do everything for me truly?
Siku ingine akasikia ananipenda zaidi akageuza jina.
The next day, she felt that she loved me so much and she changed the name.
Akaniandika my world.
And then she wrote dunia yangu.
Wako nasikia wanajua mwenyewe alifanya kile anajijua, sitamsema jina.
The person that did that, they know themselves.
Lakini sasa mimi naona vyenye iko nanifanyizia na majina yenye iko nanibandika, they are not related.
Na mimi nikiangalia vile vinyewe unanifanyia na majina naye niita havifanani.
Na nyenjo vile mnafanyaka.
Is that how you guys do too?
I know you will say no, but in your heart you know I did it.
Najua mtasema hapana, lakini mioyo yenu ni shahidi, mnajua mliyofanya.
Wakati huyu Samuel alienda kwa Eli,
When Samuel went to Eli,
alijua kama Eli ndio mtu sahihi mwenye anapaswa kubebea matatizo yake.
she knew that Eli was the person to carry all his problems.
Sasa kwa nini nimesema mnatuheshimu lakini hamtutii?
Why did I say that you respect us, but you don't obey us?
Hamtutii kwa sababu hamtusamini kama wazazi 100%.
You respect us, you don't obey us because you don't value us as your parents 100%.
Chenye najua ni kwa kuwa tu hakuna soko ya kuhusisha wazazi.
What I know is there's not a word that hurts a parent.
Hakuna soko kwenye unaweza enda uzisha mzazi wako.
Oh, there is no a market that you can sell your parents.
Some of you can sell us.
I know wamoja wenu mnaweza kutuuzisha.
Kwa nini mnakuwa kama hamtuamini na tuko wazazi wenu?
Why you guys don't trust us when we are your parents?
The word says Samuel went to Eli.
The neno la Mungu linasema Samuel alienda kwa Eli.
Alikuwa anajua kama yuko na baba yake.
Alijua, he knew he had a dad.
Polisi akikuya pale
And if the police comes there,
atakuwa anakuya na iko anahesabia masaa ngapi wako wanamulipa.
they will count the time they will pay them.
Lakini wazazi tunafanya kila kitu chote bure.
But us as parents, we do everything for free.
But you don't give out what we have to be given.
Lakini hamtupatii yale tunayostahili kupewa.
Afrika tulikuwa tunajua mtoto akifanya kosa tunaweza mpiga na mambo yanaishia nyumbani.
In Africa, we know if a child misbehaves, we will whoop them and things will end at home.
Lakini hapa banakupiga ama banasema tu wamekamata kafimbo, wewe ule ulishakimbia nje unaita polisi.
But here, if they whoop you if they whoop you at home, you call the police.
Ukumbuke kama hata Biblia ukisoma kitabu cha Mithali
Remember that, even the Bible. If you read the book of Proverbs,
chapitre 23, chapter 23 verse 13 and 14, Biblia inaruhusu tuwapige.
verse 23, chapter 23, verse 13 and 14. The Bible allows us to whoop you guys.
Did you know that?
Ulijua hilo?
Biblia inasema mtoto akikosea umupige, chenye Mungu anajua fimbo haiwezi kuua mtoto.
The Bible allows us, if a kid is misbehaving, whoop them.
Na mtasoma mkifika nyumbani, it's written in Proverbs chapter 23 verse 13 and 14.
When you go home, read.
You will read when you reach home.
It's in Proverbs chapter 23, verse 13.
When you see parents trying to punish you,
Mzazi akijaribu kukupatia
kukupatia malipizi, punishment, you just say like that, but it's malipizi.
kukupatia punishment.
Ni kwa sababu hatutaki tupate laana kama ile yenye ilimfikia Eli na kusema hautamaliza vizuri kwa sababu haukuhamakia watoto wako.
We don't want to be cursed like the one Eli got because he didn't control his kids.
Ile kukataa kuwakosoa, if you see some mzazi wako amekataa kukukosoa na umefanya kosa,
If your parents don't tell you when you did something wrong,
usiwaze amenyamaza ama amekuogopa.
don't think they are afraid of you or they are quiet.
Ameogopa actions zenye utakamata.
They are afraid of the actions you're going to do.
Lakini bila aibu,
But then without shame,
unajua ulimkwaza mzazi wako, akisonga bugali unakula.
you know you hurt your parents. When they cook, you go eat.
Are you okay?
If you go sawa.
Ukinikamata mzuri nami nitaukamata mzuri zaidi, kwa sababu hilo ndilo jukumu langu.
If you take care of me, I would also take care of you because that's my responsibility.
Jukumu la mzazi liko hapo kwenye kitabu cha Waefeso
A parent's responsibility is in Ephesians
chapter 1, oh, sorry, chapter 6
chapter mstari wa shairi ya 16,
wa 6 kushairi la 4. Ukisoma pale kuna jukumu zetu kama wazazi,
6 verse 4, there is a words about parents.
na tunavifanya mzuri kabisa, lakini nyewe watoto mko mnatudisappoint.
And we do it well. But you kids, muko mnatuumiza.
You better change
Mbadilike.
na mjifunze kutumikia Mungu.
Learn to work for God.
Tumikia Mungu katika kweli na haki,
Work for God and truthfully.
hapo Mungu naye atawatumikisha.
And God is going to use you.
Amen.
Amen.
Tumesikia kama Samuel aligeuka kuhani, akageuka hakimu. Hiyo yote ni kwani alikuwa mtiifu mbele ya Mungu.
We know that later on, Samuel turned to be a priest and a judge. That's because he was obedient.
You also learn how to obey your parents.
Nyie wenyewe mjifunze kuwatii wazazi wenu.
And obeying does not go to the parents only.
Na kutii haiendi kwa wazazi peke yao.
Hata kwa wale wazazi wenye haiko wazazi wako wa tumbo, lakini ni wakubwa wanakuzidi miaka, waheshimu.
Even those other parents that are older than you, you have to respect them.
Kuna kitu chenye naonaka hapo, hata hapa mkanisa mimi nakionaka
There's one thing that I see, even here in church I see it.
na naonaka, najua na nyinyi mnakifanyaka.
I know even other churches, they do it.
Wakati unaona mtu mkubwa yuko na kuya,
When you see an elderly person coming,
we hautaona eti ule ni mtu mkubwa anakuja, acha nimpatie njia.
you won't say that this is an elderly person, let me give them away.
Ile ni alama ya ukosa adabu.
That is a sign of a disrespect.
Patia mtu mkubwa heshima yake, kwa sababu ni Mungu ndio alisema, haiko mimi ndio niko nasema.
You must respect anybody who's older than you, because this is what God said.
Ama ukiona mtu mkubwa yuko nafanya kazi, wewe unaikala,
When you see an elder, someone older than you doing something and you are sitting down, sio vizuri.
it's not good. Kwenda umsaidie.
Go and help them.
Katika ile kumsaidia,
While helping them,
akikwambia tu may God bless you,
if they tell you God bless you,
katika moyo wake anajua kama amekupa baraka, na we ukiwa umetumika kwa kweli, ni kweli utabarikiwa.
in their hearts they will know that they blessed you and you will be blessed.
Watoto wengi hamubarikiwe kwa sababu hamujifunze kwenda katika hatua za wazazi wenu ama viongozi wanaowaongoza.
A lot of people, a lot of children, you don't get blessed because you don't follow what your parents teaches you.
We unajua huyu ni babangu, huyu ni mamangu, wengine I don't care.
You only want to respect your parents, but you don't want to respect other people who's older than you.
It's not good.
Sio vizuri.
Kila mtu hata kama haiko mzazi wako mheshimu.
Anybody who's older than you, even if they're not your parents, you have to respect them.
Because it's God who commanded us. Haiko kusema you may. He said you must.
God said you must, Mungu alisema ni lazima uwaheshimu watu wanaokuzidi.
Are we together, children?
Je, tuko pamoja watoto?
Are you going to take a step like Samuel took a step?
Utachukua hatua kama vile Samuel alivyochukua hatua?
Kwa sababu aliposikia wanamuita,
Because when he heard God calling him,
he made a step kwenda, because in his mind he thought it's Priest Eli calling him.
alichukua hatua kwa sababu katika mawazo yake
Aliwaza ukuhani ndio anamuita.
alijua kwamba, alifikiri kwamba the priest is calling him.
Wakati wewe wanakuita,
When they call you,
unalamukaka kwenye unakaa unaenda kuuliza wanakuitia nini, ama unangoja mzazi wako ndio akufate kwenye huko.
when somebody call you, do you wait for a minute or you go at once? Or you wait for your parent to come to you?
When you hear someone calling you,
When you hear, ukisikia mtu anakuita,
make a step, go and ask that person.
right away uende kumsikiliza yuko anataka kuambia nini.
As I told you that I will ask you what you heard.
Kama nilivyowaambia, nitawauliza yale mliyoyasikia.
I will call upon three children from this choir,
Nitaita watoto watatu kutoka ngambo hii,
three children from Victor's choir,
watoto watatu kutoka katika Victor Choir
na three children from Jacqueline's choir.
na watoto watatu kutoka katika Jackie's Choir.
Please come forward, come forward.
Mkuye.
Can you hurry up? The leader of this.
Hurry up. The leader of here choose 3 kids.
Hello guys, this is Ella Lean. This is Mpako TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to Mpako TV. Like, share, and yes.